Mi uamuzi huo kwa kweli, kama mshabiki wa Da Young Africans, kwa kweli sijakubaliana nao. Yaani ningependa tu Aziz Ki aendelee kubaki Yanga na sio kwenda Simba.
Wewe kama shabiki kuna pengo gani hasa Aziz Ki ataliacha kwenye timu ya Yanga?
Pengo atakaloliacha litakuwa ngumu sana kuzibwa. Kwa sababu gani? Watu pale tunamtegemea kwa nguvu na yani alivyo, jinsi alivyo ni imara. Kwa kweli akiondoka Aziz Ki tutaumia sana.
Na inasemekana anaelekea kwa wapinzani wenu Simba Sports Club.
Ya, nasikia hivyo lakini naona tu ni tetesi za ajabu ajabu. Hiyo halitowezekana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza Aziz Ki kwa jinsi alivyopambana mpaka kuifikisha timu yetu kutoa mataji yote. Sio mataji yote tu ya ligi kuu, bali hata klabu bingwa amejitahidi sana. Huo uamuzi kwangu mimi binafsi sijafurahishwa nao kwa sababu ni mchezaji ambaye bado tunamhitaji na ni mtu ambaye tunaweza tukasema ndo kwanza amewaka. Bado tunamhitaji sana. Binafsi ningependa kuishauri management ya Yanga, yani uongozi wa Yanga, wafanye wanavyoweza mchezaji huyo asiondoke. Kwani ni ngumu sana kwenda kutafuta mchezaji mwingine na kuanza kumfua mpaka afikie hicho kiwango. Tukumbuke Aziz Ki wakati anakuja alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana, lakini amekaa Yanga na akatumia muda mwingi sana mpaka kuja kukaa kwenye hiyo form. Kwa hiyo mimi nachoomba wasimwache. Kwani anataka shilingi ngapi
Anahitaji kama milioni 22.
mshahara? Kwani Yanga wanashindwa kumlipa milioni 22?
Management imetoa milioni 15.
Milioni 15. Sawa, hakuna shida. Hilo sio swala kubwa kwetu sisi mashabiki. Tuko tayari wanachama kuchanga hela kwa ajili ya Aziz Ki. Yaani katika mshahara wake wao management watakuwa wanatoa hiyo milioni 15, tunaongezea inayobaki mpaka mkataba wake utakapotamatika tena. Ila bado tunamhitaji na asiondoke.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya.
Blaza, mambo vipi? Bwana, inasemekana Aziz Ki jana amewaga mashabiki wa Yanga na kuna tetesi zinasema kwamba anaweza kaelekea kwa wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, unalizungumzia jambo hili?
Of course mwache mtoto arudi nyumbani. Of course Aziz Ki alikuwa ni mali yetu. Tulikuwa kipindi cha usajili tulikuwa tunamfuatilia sana. Yanga wakatutime. Of course mwache, tumejipanga. Of course tumechoka miaka 3 mfululizo Yanga anachukua ubingwa. Sasa mabosi zetu management imeamua ikae chini itumie nguvu zote kuinvest, maana mashabiki tumechoka, malalamiko ni mengi. Mwache Aziz Ki aje nyumbani Msimbazi enjoy.
Naam, ukiachana na sakata la Azizi Stephane Aziz Ki, inasemekana pia Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ameshamalizana na mabosi wa Simba Sports Club kwa kusaini miaka 2, na inasemekana kwamba Simba wanatamani kuipata saini ya Feisal Fei Toto, mwamba kutoka Zanzibar, na inasemekana Simba washamalizana na Fiston Kalala Mayele. Kwako kama shabiki unazungumziaje sajili hizo kama zikitua pale Msimbazi?
Of course it will be very good, kutakuwa vizuri sana. Of course, yeah, of course what combination itakuwa vizuri. Kira Fiston Kalala Mayele akija pale, Faisal Mido Bamia mzee wa kulainisha vitu. Of course nikiangalia akiwa Chama, Faisal, Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, of course naiona kabisa Confederation Cup ipo mikononi mwetu na ligi pia ipo mikononi mwetu. Vikombe vyote tutavinyanyua, makabati yanaanza kujaa tena kwa mara nyingine.
Mashabiki wa klabu ya Young Africa wao wamekuja na msimamo, wanasema kwamba wanahitaji kumchangia tu Azizi abaki Yanga. Wewe sasa kama shabiki nguli kabisa wa Simba unaizungumziaje hii, wamchangie?